Welcome.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Mm-hmm.
Kwa majina naitwa Vida Adolf Kimaro, nimetokea Machame Uswaa.
Ah. Mm. Machame.
Ndiyo, Machame Uswaa.
Mm-hmm.
Mimi hapa na shuhuda tatu.
Mm.
Cha kwanza, kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba na madhabahu hii.
Mm. Mm. Ah.
Mimi hapa kujua mahali hapa, cha kwanza mimi nimefungwa, nilikuwa kwenye vifungo kwa miaka sasa hivi ni miaka 28.
Ah. Miaka 28.
Sijawahi kufurahia maisha.
Miaka 28.
28, umri wangu.
Hujafurahia maisha kivipi sasa?
Sijafurahia maisha ya kwamba nimefungwa kila sekta, kiuchumi, kielimu. Kiuchumi nikifanya biashara yoyote sifanikiwi. Nikisoma simalizi masomo. Nikijaribu mahusiano
Yaani
yani nikasema sasa kama kwenye masomo sifanikiwi, nikaenda kwenye mahusiano. Labda ndio sikufanikiwa chochote.
unajaribu kuleta huko. Ah?
Basi ikafikia sehemu nikasema kwamba kuna dada yangu ambaye hayuko huku, yuko nje Marekani, akaniambia kwamba kama basi wewe umeshindwa huko, njoo huku, nitakufanyia kila process uweze kuja huku. Nikamwambia sawa.
Eh?
Na hapo kazi imeshaharibika.
Mm.
Nikafanya process, kila nikifanya nilikuwa nakaa Mwanza.
Ah.
Nikifanya kila process sifanikiwi.
Mm-hmm.
Nikauza kila kitu nilichokuwa nacho kwa bei ya hasara.
Mm.
Nikaja huku sasa ili wanisaidie dada yangu ambaye yuko Mererani.
Eh.
Nikaja huku nikakaa naye, nikawa nafanya zile process za kupata passport. Nikafanya zile process zikawa shida shida.
Yaani umejaribu kila kitu imekataa.
Kila
Ukaamua kuuza kila kitu.
kitu nikauza.
Ukajaribu ng'ambo.
Nikajaribu ng'ambo. Sasa naanza sasa process za kutaka kwenda kule.
Eh.
Nikafikia kupata passport. Mambo yakaharibika, dada yangu tena yule akaniambia hamna, siamini kama wewe umebadilika. Yaani wanaona kama mimi si na shida.
Eh.
Akaniambia hamna, usije tena.
Eh.
Lakini mimi nikiwa chumbani,
Yaani ameuza kila kitu ili asafiri.
She has sold out everything so that she can travel.
Anaenda kufuatilia passport, anaambiwa
She went for a passport and she was told don't come again.
ukikuta watu wanaongea njiani.
baba,
If you find people talking themselves, praise
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jesus.
Ndio maana nawaambiaga watu ukitaka maisha yako yaende vizuri,
That's why I tell people, if you want your life to go smoothly,
usimtoe mtu madhabahuni.
don't remove a person from the earth.
Yes.
Usimuue mtu kiroho.
Don't kill a person spiritually,
Yes, Father.
Kwa sababu hujui ametoka.
What?
because you do not know where they come from.
Aha.
Basi mimi nikiwa chumbani sikukata tamaa, kama Mungu alikuwa anasema na mimi.
Ah. Ah.
Nikawa niko YouTube na niko TikTok.
Aha.
Lakini kila nikifuatilia na kuona wewe baba, yani mahubiri yako akawa yananivutia sana.
Uko TikTok? Ah.
Yani kama Roho Mtakatifu kwa ndani yangu ananiambia sikiliza mahubiri, nikawa nasikiliza. Nikasema lazima nitafika kwenye hii madhabahu.
Hivi nahubiriki mpaka huko TikTok? Nisije nikawa wananiona mpaka sasa hivi.
Do I preach till TikTok?
Aha.
Nikiwa kwenye huzuni lakini nikawa na furaha, nasema Mungu, kama umenionyesha hii madhabahu nitafika.
Eh. Eh. Eh.
Nikawa sasa najipanga, maana mi familia yangu hawana imani, ni dini nyingine, hawana imani kabisa na makanisa ya kiroho. Sasa wananiambia kwani wewe unataka kwenda huko? Kwani Mungu tunayemwabudu sisi hapa huyo mpaka uende huko Arusha kote? Nikamwambia mama, mimi mama yangu, nikamwambia mama mimi naenda.
Ah.
Nikawa sasa kwa sababu nimefungwa kila mahali kiuchumi, sina nauli wala sina chochote.
Mm. Mm. Hivi kuna shida gani ukimtafuta? Hata kama kuna mnamwabudu Mungu, kwani kuna shida gani nikimtafuta zaidi?
Even though you worship God, what's problem if I seek him?
Eh? Aha.
Nilionyeshwa mtu akwenda kunisaidia.
Eh.
Yule mtu alitumika kama tu kwa msaada. Nikaenda jirani yetu nikamwambia baba, ni rafiki yake na baba yangu. Nikamwambia baba, mimi na tatizo 1 2 3. Ila nimeonyeshwa na Mungu kama unaweza kunisaidia. Akaniambia sasa mwanangu nitakusaidia nini? Maana mimi sio mtumishi wa chochote.
Eh.
Akaniambia mimi nakupatia nauli, nenda kwa yule mtumishi ambaye wewe unaona ataweza kusaidia mambo yako.
Aha.
Sikuamini, nikamwambia Mungu akubariki. Kesho yake ndio ilikuwa Jumapili.
Mm.
Nikamwaga mamangu, nikamwambia kesho naenda Kanisani. Akaniambia sawa. Nikaja nikafika mahali hapa. Nilipofika mahali hapa ukawa unatuelekeza maji haya ya hii damu ya Yesu.
Hii hapa usihangaike hata kutafuta hii. Au nyingine?
Ndio. Hapana, ni hiyo hiyo.
Aha.
Nikafuata maelekezo katika ibada. Ukasema hivi, fungueni hizo chupa ambazo ukoshaombea. Katuambia kunywa mara tatu.
Aha.
Na mimi nilifuata. Nikanywa mara tatu.
Aha.
Mimi nilikuwa pia kuna mambo ya ajabu yanatoka kwenye mwili wangu.
Hiyo mambo mengine ya ajabu.
Basi toka mimi cha kwanza nilipotoka mahali hapa ni hii damu tu ya Yesu.
Achana nayo. Ehe.
Kiukweli niliporudi nyumbani, si toka siku ile ya Jumapili ya tarehe ya mwisho wa mwezi wa kwanza, toka siku hiyo mpaka leo hii sikuwahi kuona kitu chochote tena, na mimi nimepona.
Ndio.
Ndio ushuhuda wangu.
Umepona.
Nimepona, sijawahi kuona tena.
Umepona.
Nimepona, sijawahi kuona tena hivyo vitu mpaka leo hii.
Kai, kai, kai. Hebu angalia jirani yako vizuri, mwambie nini kinakuzuia kwenda Marekani?
Nini kinakuzuia kwenda Marekani?
Look at your neighbor and ask them what is blocking you to go to America.
Na huyu lazima aende.
And she must go.
Oh yes, my Father. Glory to Jesus.
Sasa kwa sababu hizo vitu vimeondoka, inabidi uende Marekani.
Because those things are flee, you must go to America.
Amina baba.
Ha?
Amina.
Au tuahirishe?
Should we postpone?
Hapana.
Uende Marekani sio?
Ndio.
Na anafanana na Marekani.
And she resembles to America.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Master Jesus.
Jamani, ukiambiwa mizimu zipo,
Wow.
When you tell the
zipo.
Yes.
ancestors are real,
Amen.
Amen.
they are real.
Hey, tushikamane pamoja.
Let us hold each other
Tushike madhabahu ya Mungu tutoke.
and hold the altar
Amen.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
of God in the name of Jesus and celebrate Jesus with a good clap.
Asante. Simama hapo na wewe nitakupaka mafuta uende Marekani.
I will anoint you to go to America.
Alimradi ukifika usije ukaongea na wazungu mpaka ukatusahau.
As long as when you get there, don't speak to white until you forget.
Sawa baba, na shuhuda
Akienda kusahau na mfuata huko huko.
When you forget us, I follow them.
nilikuwa sijamalizia bado mbili. Kwanza hiyo ya pili, nilishazunguka kwenye makanisa mengi.
Aha.
Wananiambia tu umefungwa, lakini hawajawahi kuniambia kwamba nimefungwa wapi. Lakini kuniambia, ila nilipofika hapa kwenye hii madhabahu, nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kwenye ibada siku hiyo ya Jumapili.
Hawajawahi?
Ukaniambia kwamba wewe umefungwa kwenu na hawataki wewe uende popote. Mimi nilikuwa nikienda nikifanya kazi, nikifanya chochote, lazima tu kinafeli narudi nyumbani.
Unarudi nyumbani kwenu.
Nyumbani. Alafu nikirudi kama hii mara ya mwisho nitaka
Kwa sababu kazini unaitwa nani?
Vida Adolf Kimaro.
Kazini anaitwa Vida. Nyumbani anaitwa Manga.
Okay. Na nilipokuwa
Sema shetani apigwe.
Tell the devil.
Aha.
kule nyumbani, kwa shangazi yangu alikuwa ananiambia, sasa wewe utaangalia ku nyumbani. Sasa kile kitu kikao kinanishangaza. Ila moyoni nikawa nasema kwa jina la Yesu mimi sitabaki hapa nyumbani. Na nilipopewa mafuta na damu, nikaenda nyumbani nikampa mama yangu, nikawapa na ndugu zangu wengine. Mama alikuwa anasema mikono yake inamsumbua akiwa anafanya kazi, misuli inauma.
Aha.
Lakini akaniambia kweli mwanangu, yale mafuta kweli ulionipa na nilivyokunywa damu ya Yesu, sisikii tena misuli inauma.
Asikii tena misuli. Na alikuwa anakuzuia usije. Haya. Twende. Aha.
Kesho yake akiwa anakata majani akasema, hey, mwanangu, nilipokuwa nikitaka kukata majani roho inanisita, lakini nataka kukata hivi nikakutana na nyoka mkubwa.
Nyoka.
Nyoka.
Ah, leo tutaenda kuwamaliza wote.
Oh yes, my Father.
Aha.
Akaniambia mwanangu, lakini hajanidhuru chochote. Na yule nyoka alikimbia.
Alikimbia.
Ndio baba.
Ah. Sasa leo
Now today,
Ni leo.
tunawakausha wote.
we dry them up all.
Oh yes, my Father.
Sema wakaushwe.
Say, let them be dried up.
Wakaushwe.
Piga kelele, sema wakaushwe.
Let them be dried up.
Wakaushwe.
Hivi vitu vikiishi kwenye maisha yako, unaweza ukazunguka mpaka kufa usiwahi muone Mungu.
These things, when they live in your life, you can go around till death and you never see God.
Na leo unachokwambia, kuwa serious na Mungu.
You understand what I Be serious with
Oh yeah.
Aha.
God.
Kingine baba, mimi napenda kumshukuru kwanza Mungu kwa ajili ya kwako. Napenda kumshukuru sana Mungu, maana wewe sio wa kawaida, bali wewe ni kama chombo unatumika. Nimeteseka sana na nimefurahia mahubiri yako kila ninaposikiliza. Mungu nabarikiwa sana. Mungu akubariki.
Amenitia hata moyo.
Amen. Sio kawaida.
Kumbe na mimi nimekumbukwa leo.
So I'm remembered today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Unajua hii kazi tumezoea kupigwa mawe tu.
You know this work. We are used to be stoned at.
Hatusikia hata watu wakituambia tunamshukuru Mungu ajili yako, ni kupigwa tu.
We never hear people saying, we thank God for you. You just stoned.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na ila mshukuru Mungu, nilipigwa mawe nikalia, sasa hivi hata nikipigwa inalia tu ngong.
May the Lord help. But I thank God. I was stoned and I cried. Right now, even though you stone me, it just knocks out.
Oh yes, ongeza makofi kwa utukufu wa Kristo.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana mwanangu.
Be blessed.
Amina baba.
Nilikupa damu ya Yesu, mauzauza yakakauka. Hii damu inatakiwa ikupeleke Marekani.
The same blood is supposed to send you to America.
Oh yes.
Si ndio?
Yes.
Eh?
Ndio.
Eh?
Yes.
Eh. Na hapa ninapoongea kuna malaika ameketi
Oh yes.
As I speak, there's an angel seated at their home place.
nyumbani kwao. Nyumbani
Kwao.
kwao. Kuna kitu kitaondoka ili familia iwe na nuru.
There is something that will flee so as this family can have light.
Amen.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good
Amen.
Hebu sema nitawashinda.
clap for Jesus. Say, I will conquer.
Nitawashinda.
Toa sauti, sema nitawashinda
Say, I will conquer
Nitawashinda
wanaonigandamiza
those who press
wanaonigandamiza
nisibarikiwe
not to be blessed.
nisibarikiwe katika
katika jina la Yesu.
In the name of
Pe
jina la Yesu.
Jesus.
Yesu makofi. Unajua uzuri wa hii neema ni international.
You know, the goodness of this grace is international.
Oh yes, my Father.
Unaelewa?
You
Amen.
Kwa hiyo itakutoa popote pale na nitakupeleka popote
understand? So it will remove from wherever place and I will send you
Pale.
pale.
wherever place.
Amen.
Yaani niko kwenye center hapo unaweza nikamtuma mtu popote na akaenda.
In a place where I can send
Amina.
Shangilia Yesu Kristo.
a person in any place.
Simama.
Glory to Jesus.
Usiogope, wakati wa nuru umefika.
The time of light.